And his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parent, that was born blind? Jesus answered, Neither this man nor his parent sinned, but that the work of God should be fulfilled in him. Verse 4 inasema, I must work the work of him who sent me, while it is day. The night is coming when no one can work. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukizungumza kidogo kuhusu dhambi na tumekuwa tukipigana na dhambi kama ilivyo kanuni ya kanisa. Kanisa ambalo linahubiriwa vizuri linafaa kupigana na dhambi. Linafaa kupigana na dhambi. Na ninafikiria kuna wahubiri, kuna baadhi ya wahubiri ambao siku moja watakataliwa kwa sababu waliachana na dhambi na wakaachana na kuhubiri utakatifu, wakaanza kuhubiri prosperity, ufanisi. Na kwa sababu ya hiyo kanisa limechanganyika sana. Ndiposa munaona wakati umefika hata kanisa halisikiki, hakuna mtu anasikiza kanisa. Hata juzi, sijui ni jana, nimemsikia president amewaunganisha pamoja. Sasa kanisa, wale watu ambao wana strike, wanaenda mgomo, wahuni, wanaitwa wahuni wakora. Nilisikia jana president akitoa warning, yani amewaunganisha pamoja wakora, strikers, wahuni hao na kanisa. Anasema ya kwamba yule mtu atapatikana akifanya hii na hii atachukuliwa hii hatua. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kanisa limefika mahali sasa ni kama limeanza kukosa ladha, ni kama limeanza kukosa what we call the value ambayo inafaa kuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Shida sio washirika, shida ni wahubiri, kwa sababu wahubiri wakiona mtu ako na kakitu hawamuongeleshagi. Wakiona wakimuongelesha atatoka kwa kanisa, wanamuachilia. So by doing so, kanisa linachanganyika. Bwana asifiwe. So mimi ningetaka tu niseme hivi, hii kazi Mungu ameniitia ili nitengeneze what we call a quality disciples, mfuasi kamili, mfuasi kamili. Na mimi nasemanga ni heri nikuwe na washirika 5 na niwafikishe mbinguni kuliko niwe na umati wa maelfu na maelfu na sisi wote tuangamie katika ziwa la moto. Singependa hivyo. Mimi ningetaka niwe na a quality disciples, quality disciples. Na ndiposa ninasemanga wakati mliona ya kwamba sitiliangi maanani mambo ya matoleo, sitiliangi maanani sana. Ndiposa hapo ndipo mngejua I'm very much serious with what I'm doing. Bwana asifiwe. So for those 3 weeks tumekuwa tukipiga dhambi kama nyoka, zaidi ya nyoka. Na hata siku moja nilipiga dhambi hapa mpaka nikaenda kuwa na nikaenda kujiuliza kama nimeipiga sana. Nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia hata kama ungekuwa na another weapon ungegonga tu kichwa. Bwana asifiwe. Yes, na unajua vile kama okay, as I continue to fight with the sin, kitu ya kwanza ninajiondolea hukumu. Kitu ya kwanza ninajiondolea hukumu. Kitu ya pili, hata kama ule mtu ninaambia hasikii, kuna siku moja atakuja Atakuta hiyo maneno ikiwa uhai ndani yake na ikimhukumu. And you know what? Faith comes by hearing and hearing the word of God. Na wakati tunaambiwa dhambi sio nzuri, dhambi sio nzuri,
Hata kama haujui, unaweza kuwa una develop faith ya vile umekuwa ukiambiwa.
So kanisa la Mungu,
Kanisa la Mungu, acheni kuchukia dhambi.
The reason why tuliokoka ni
Ni kwa sababu Mungu kutokana na dhambi.
alituokoa Wokovu ni
Ni njia moja ya kupigana na dhambi.
Bwana asifiwe. Sasa
Mahali tumesoma pamesema,
nao
wanafunzi wakamuuliza Yesu, ni kwa nini huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu?
ni Ni kwa nini?
Na wakamuuliza, ni yeye alifanya dhambi ama wake dhambi ili azaliwe akiwa kipofu?
Na ni ni wazazi walifanya
Bwana asifiwe. Lakini nikuulize, kusema ukweli, huyu mtu si alizaliwa akiwa kipofu? Sasa kama alitoka kwa tumbo yake akiwa kipofu, ni dhambi gani alikuwa amefanya ili azaliwe akiwa kipofu? Si unaona hakuna, si ndio? So wakaona hapana, sio yeye, ni wazazi. Wakamuuliza Yesu, ni wazazi? Naye Yesu akawaambia, hapana, hii ilitendeka ili nguvu za Mungu ziweze kudhihirishwa. Bwana asifiwe. Sasa ninataka mjue hivi, hii mafikira ilikuwa na wanafunzi walikuwa wanajaribu kureflect back. It's like they were digging deeper the word of God. Ndiposa wanamuuliza, ni nani alifanya dhambi? Hivi ni kumaanisha ndani ya mafikira yao walijua kuna matokeo ambayo hutokea wakati ambapo dhambi imetendeka. Ndiposa wanamuuliza, hii upofu ni uzao wa dhambi? Ni uzao wa dhambi?
Na mimi hapa ndipo niko ninajaribu we concentrate much na vile walivyokuwa wanafikiria, kwa sababu kuna mazao inaletangwa na dhambi. Actually, the Bible says in the book of Romans chapter 6 verse 23 inasema, for the wages of sin is death, but free gift of God is eternal life in Christ Jesus. Hiyo inakuambia nini? Hiyo inakuambia dhambi iko na matokeo, dhambi iko na matokeo. Na la kushangaza ni dhambi iko na matokeo mpaka physical. Physical. Dhambi iko na matokeo physical. Unaweza fanya dhambi na upigwe na Mungu mpaka physically, uumizwe na Mungu physically. Hapa mnasikia Biblia ikisema ya kwamba for the wages of sin is death. Hii death inaweza kuwa both spiritual or physical. Bwana asifiwe. So wakati ambapo umefanya dhambi, kitu ya kwanza huanga inaathirika ni spiritual life. You start dying spiritually. You start dying spiritually. Kama ni maisha yako ya kiroho inaanza kuisha. Pole pole tu inaanza kuisha. Ninajua mnaweza mkanipea me witness ya kwamba mmekuwa mkiona watu wengi wamekuwa wakiambiwa ya kwamba wanafanyanga dhambi, lakini wakikuja mbele ya watu wanakataa. Lakini hivi karibuni mmeanza kusikia wameanza kutusiana kwa madhabahu, kuitana sijui nini kwa madhabahu. Lakini ili siku waliambiwa ya kwamba hawa ni wakunywaji wa pombe, ni wakora, ni wezi, hawajaokoka, walikataa, walisema ni kuonewa. Lakini kwa sababu sasa ndani yao kumekufa na kumekufa, sasa mpaka wameileta, wamejianika kwa madhabahu ya kwamba mpaka wanatusiana kwa madhabahu. Hiyo ni kielelezo ya kwamba hawa watu they are dying spiritually. They are dying spiritually. Na unajua tunasemanga ya kwamba kuanza kukufa kiroho ni wakati ya kwamba ulifanya na ukakanywa na Roho Mtakatifu. Ulipokanywa Ukakataa kusikia, ukarudia tena. Unajua mara ya kwanza vile Roho Mtakatifu anatuneneanga kupitia dhamira zetu, our conscience. Anakujanga mara ya kwanza ukifanya dhambi, anakugongaga with a bigger voice, big voice. Hata unaweza kujikuta ya kwamba haukupata usingizi. Kwa nini nilifanya? Inakuanga bigger voice, inakuanga very loud, very loud. Unaweza kujikuta ya kwamba hata unaweza kusikia kujinyonga. Ukirudia tena, voice ina reduce. Sasa inakuwa haikusumbui sana, haikusumbui sana, lakini iko. Ukirudia tena, sasa ni ile whispering. But you know you are joking. You know ulifanya vibaya. Si uache. Ukirudia tena, the voice disappears. Hiyo disappearing is what we term as dying spiritually. Dying spiritually. Kwa sababu sauti ya kukuambia umefanya vibaya imeondoka. Na ikiondoka, hiyo ni kumaanisha umeruhusiwa. Now do it. Do it. Kwa sababu sasa umehesabiwa na wenye dhambi. Umehesabiwa na wenye dhambi. Na sasa wakati ambapo umeruhusiwa, umeingia katika kategori ya mahali ambapo Biblia inasemanga ya kwamba whoever blasphemes the Holy Spirit shall never be forgiven. Kwa sababu yule Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia wacha, haukumsikia. Mara ya kwanza haukumsikia, ya pili haukumsikia, ya tatu haukumsikia, sasa akaondoka. Hiyo kutomsikia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu is what we term as blasphemy. Ni kumunyururia. Na hiyo blasphemy ndio inaitangwa dhambi isiyosamehewa na Biblia. Kwa sababu sasa nikuulize, mwenye hukusawishi utubu dhambi, umemdhihaki, umemblaspheme, sasa utasikizwa na nani mwingine? Utakuwa convinced na nani mwingine? Kwa sababu mimi ninakuhubiria lakini sina power ya kukuconvince. It's only the Holy Spirit who can convince you. Now when you mock him, when you blaspheme him, then it means ya kwamba hauna mwingine wa kukusawishi. Na hapo ndipo ninasema hebu tuchukie dhambi kanisa. Hebu tuchukie dhambi. Tuondokee dhambi. Na bado mkumbuke nilikuwa pale pa ya kwamba Mungu huadhibu dhambi. Hawa watu walikuwa wanafikiria kitendo hiki cha upofu kimeletwa na dhambi. Na hawakuwa wamepotea sana. Hawakuwa wamepotea. Isipokuwa sasa kwa hiyo haswa ya huyo mtu sio dhambi ilitendeka ile nguvu za Mungu zihidhirishwe. Lakini ndani yao, back in their mind, walijua kuna punishment ambayo huletwa kupitia utendaji wa dhambi. Are we together? Bwana asifiwe. Na haikuangi tamu. When God punishes sin, it's not a sweet thing. Sio kitu tamu. Unajua hii inaitangwa hukumu. Hukumu. Na hukumu, na hii musikie vizuri. Ningetaka muisikie vizuri. Hukumu ya mwokovu wakati ambapo ametenda dhambi, Mungu huanga hagojei ile hukumu ya mbinguni. Si mnakumbuka kuna hukumu ambayo tunasemanga every knee shall bow and every tongue shall confess. Hiyo ni hukumu ya final days, the end time. Lakini kuna hukumu ambaye Mungu anafanyanga duniani ili asigojee akihukumu wenye dhambi, ahukumu mtoto wake pamoja na mwenye dhambi. So mtu ambaye ameokoka akifanya dhambi, Mungu huanga anamhukumu akiwa duniani ili wakati wa kuhukumu wenye dhambi awe amekuseparate. So you can understand, mtu mmoja alisema ya kwamba mnaweza kuwa watu wawili. Wacha nipatiane hii na munisamehe. Munisamehe. Mnaweza kuwa na msichana na kijana, na kijana awe ameokoka na msichana awe hajaokoka, na wajikute kwa kitendo cha kufanya dhambi, na wote mmoja ameokoka na mwingine hajaokoka, na ukute ya kwamba yule kijana ambaye ameokoka wamefanya the same act the same time, na ukute ya kwamba yule kijana ambaye ameokoka amekamatwa na pingu, lakini mwingine amewachiliwa na ameanza kunawiri, ameanza kunawiri, ameanza hata atarudia the following day, atarudia the following day na haulizwi. Lakini huyo ambaye ameokoka alikamatwa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu hataki akihukumu yule akuhukumu mkiwa pamoja. Ndiposa unaonanga huanga na separate. Huyu ni mtoto wangu, acha kwanza nimuadhibu, nimuondoe kwa ile hukumu ya pale. Bwana asifiwe. Si tuogope dhambi jameni, si tuogope dhambi. Mimi ninajua dhambi sio kitu kizuri. Na kama haswa uko na stamp ya Roho Mtakatifu, truly you are the son of God. Let me tell you, ukifanya dhambi Mungu huanga hakuachilii. Usidanganywe. Unajua wengine nitakuhubiria, kuna mahubiri nitakuhubiria. Lakini usidanganywe ya kwamba ukiona unafanya unawachiliwa, unafanya unawachiliwa, wewe ulifika kiwango cha kublaspheme the Holy Spirit. Now unaweza kujikuta ya kwamba uko kwa category ya the sin that cannot be forgiven. So mimi nitawaomba watu wa Mungu, wacheni tuachane na dhambi. Bwana asifiwe. Si hiyo ni mahubiri mazuri jameni? Si hiyo inaweza kuwa sababu nzuri ya kufanya tukuje kwa nyumba ya Bwana asifiwe. Yes. Na ubaya ya dhambi ni hii. Ubaya ya dhambi ni hii. Ni ya kwamba unaweza kufanya dhambi kama umejificha. Lakini nikuulize, Daudi alisema aje? Ya kwamba hata nikienda chini ya ardhi, Mungu yuko. Si mnajuanga chini ya ardhi hata kuna utajiri. Mungu alificha wapi? Huko. Si tukitaka gold, mwanga tunachimba chini ya nini? Ya ardhi. Kwa sababu bado chini ya ardhi Mungu yuko. Daudi alisema mpaka nikatandaza My bed, Kitanda changu kuzimu. Bado Mungu yuko wapi? Mungu yuko huko. Sasa nikuulize, unaweza jificha pastor, unaweza jificha washirika, unaweza jificha kiongozi wako, lakini jameni, ni wapi uweze ukajificha? Ni wapi hapo uweze ukajificha Mungu? Are we together? Bwana asifiwe. Mimi nitawaambia, unafanyanga kwa siri, lakini utapigwa, utaadhibiwa kwa publicly. Utaadhibiwa wazi. Thank you. Utaadhibiwa wazi. Bwana asifiwe. Yes, juzi nimeona msichana mwingine amejaribu kufanya vituko. Wakati alipokuwa ule msichana ambaye sasa ako katika umri wake wa kuoleka na kuzaa, alitumia huo wakati vibaya. Akawa ni wakati wa kucheza na wanaume na kuafya mimba. Sasa amefika mahali pa seriousness ya kwamba miaka ingine mitano misita ikikuja anaweza kuwa akitisiwa na what we call the what hii wanawake wanafikanga wanakosa kuzaa, menopause. Sasa ameanza kuonyesha watu ameanza kutembea akizunguka kwa makanisa na what we call sacrifice, bahasha. Pastor, niombee nipate mtoto. Na anaweka bahasha nono kwa, anaweka dhabihu nono kwa bahasha ili aombewe na pastor. Na anaenda akikiri chochote alichotenda nyakati zile. Anakiri tu ya kwamba pastor, fanya hii na ninafikiria diposa nilikosa mtoto. Nilifanya hii na hii na hii. Niliafya mimba kadhaa. Sasa jameni, nikuulize, kama Mungu alimuadhibu kwa kumnyima mtoto, hata nikikuwekelea mkono ukiwa under the punishment of God, sikusaidii. Sikusaidii.
Pengine Mungu atakupiga punishment akunyime mtoto ili wakati wa mwisho akupe uhai. It's a judgment. Inaitagwa earthly judgment. Earthly judgment. Nitakuja kuwafunza one day five judgment, five seat of judgment. Watu huanga wanafikiria ya kwamba muokovu. Kuna mambo hamujuangi nyinyi about judgment. Kuna mambo hamujuangi. Kuna judgment inafanyikanga huku na hiyo ni ya kanisa. Bwana asifiwe. Na ni hiyo ni ya kanisa. Na kanisa ni wewe. Kama umeokoka wewe ndio unaitagwa kanisa. And let me tell you, Mungu ni msameheaji wa dhambi. He's a forgiving God. But let me tell you, kukusamehea sio kukuambia ya kwamba utaenda pia kuadhibiwa. Kuna category of sin ukifanya lazima upigwe. Lazima upigwe. Hata kama umesamehewa lazima upigwe. Kuna category of sin. Understand that one. Lazima upigwe. Bwana asifiwe. Ninahubiri vizuri jameni? Si ni vizuri mu understand that one. Praise God. Wacheni tuachane na dhambi. Kama ni kuokoka, salvation is dying to sin. Is dying to sin. Kuokoka ni kukufa katika dhambi. Katika mambo ya dhambi. Ni kukufa. You die to sin. Na kama wewe umeokoka and you have the appetite of sin, you have the appetite of sin, then you are not born again. You are not born again. Because salvation is dying to sin. Bwana asifiwe. Ninakumbuka kuna wakati nilianza kuendesha magari. Niliajiriwa kuendesha magari pale posta ya Makongeni. Nilikuwa nabeba watu hapo kuwapeleka mpaka Radless. So siku moja nikashikwa na askari. Kagari kangu kalikuwa kamechakaa. Nikashikwa na askari. Walikuwa, si unajua tu tabia ya askari wa Kenya ni ile ukifika mahali wako unashika ka 50, unaondoa mkono, anakuja kama amechukua. Ninakumbuka nilipofika pale sikuwa ninajua sana kuendesha gari. Kwa hivyo hata nilifanya mistake. Aliponisimamisha nilifanya mistake. Na akaniambia umefanya mistake. So alipokuwa anakunikaribia achukue, wanaitanga haki yake, lakini si mnajua ni nini hiyo. Mimi nilitoka kwa gari nikamwambia, mi askari nimeokoka. Na nimeokoka na sina kitu. Ukifanya niwache hii kazi, wacha, lakini ujue nitarudi kufanya vibarua. Lakini mimi nimeokoka halisi, sitafanya hilo. Na ninakuomba uniruhusu niendelee na hii kazi. Akaniambia, hey, that's serious, eh? Akaniambia go. Nilipokuwa ninarudi, walikuwa wamesambaza hiyo story yote kwa hao maaskari wengine. Hiyo gari yangu haikuwa inaitishwa hongo. Haikuwa inaitishwa hongo. Na mimi wakaniambia comply. Na mimi nikamwambia mwenye gari I have to comply kwa sababu sitaki kupatiana hongo. A way of escaping sin because God punishes sin. Mungu huadhibu dhambi. Bwana asifiwe. Hebu niwaulize, kwa sababu nyinyi huanga mna, sio nyinyi, watu huanga wana mistaken what we call God's love. God's love. Watu huanga wana mistaken upendo wa Mungu. Msawahi kuja kwangu mkute mama yetu vile anapenda watoto wake, lakini msawahi mkuta akiwa tu another color, another color. Wakati ambapo watoto wake wanafanya hivi na vile ambayo haimpendezi, msawahi sikia sauti yake nyinyi? Msikie sauti ile anatoanga wakati anamtolea mwenye anampenda. Ama niwafahamishe leo, haikuangi tamu. Haikuangi nini? Haikuangi tamu. Na wachani niwaambie, hivyo ndivyo kuko. Mungu anatupenda. Kwa hivyo wakati ambapo tunafanya na tunakiuka njia zake, sauti yake haikuangi tamu kwetu, kwa sababu anataka kuturekebisha na tuwe kitu kizuri ambacho yeye angetarajia sisi tuwe. Bwana asifiwe. Ama nikuulize, wakati unasikia ya kwamba mtoto wako anaibia watoto wengine, anafuja maduka za watu, anaiba sukari, akikuja kwako unacheka, si unakuwa Mzazi mbaya sana. Si unamngojea tu kama unatetemeka hivi, uadhibu vilivyo ili utoe tabia mbaya ndani yake. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu hutetemeka ili atutengeneze. Na sasa ni kwa nini tujiexpose kwa viboko? Ni kwa nini tujiexpose kwa adhabu ya Mungu? Why can't you decide? Ni kuokoka ni kuokoka. Kama ni kufanya dhambi ni kufanya dhambi. Biblia inasema ya kwamba time has come. Kama ni dhambi mfanye. Kama ni kuokoka muokoke. Hakuna kupembelezwa. Unajua hii kupembeleza ndio inaletanga shida kwa wokovu. Bwana asifiwe. Sasa time has come. Sasa kama umeokoka na unajificha, let me tell you, kuna mtu alisema kitu mbaya sana siku moja, lakini kitu iko na kitu ya manufaa sana. Alisema ya kwamba watu wameokoka ndio wanaendaga kuchukua kahaba, kwa sababu kahaba amejificha. So wewe unaenda kumchukua kama umejificha, kwa sababu hutaki kuonekana na watu. Lakini mwenye dhambi anaendaga tu kuchukua huku tu, tukiona hata wanaendaga kama wameshikana mikono, kwa sababu yeye amejua ni dhambi. Lakini kwa sababu wewe sio dhambi, unaendaga kufanya dhambi kama unajificha, kwa hivyo unachukua kibaya kile tu kilikuwa kimejificha kama wewe. Bwana asifiwe. Mungu atusamehe jameni. Mungu afanye nini? Mungu atusamehe na atusaidie. Are we together? Hapo ndipo nilikuwa nimewaambia hapo mbeleni, ni heri niwe na hao. Mimi sio ati sina haja na muhodhi. Niko na haja na muhodhi sana. Amen. Lakini kama utahodha na nitupe uhai wako, wakaa na uhai na muhodhi wako, wewe kuja bila muhodhi ni kutengeneze uwe mshirika mzuri. Ukiwa mzuri utahodha. Bwana asifiwe. Ama ni aje? Si hiyo ni sawa? Ukiwa mshirika quality, you will give the quality offering. Bwana asifiwe. Yes. Amen. So Mungu ambariki na watende mema. Unajua Sunday nilistuka sana, nilihubiri almost 1.5 hours. Na hamkuwa mnaniambia nyinyi. I think Dan utakama up na what we call na method fulani, nikihubiri unaniwekea. Nilikuwa kule Dakani, kule Dakaine, nilikuwa wananiwekea saa hapa. Utajua vile utai download. Saa zingine unaniwekea pale kando. Amen. Niko na 15 minutes niongee kidogo. Wacha ni haraka. Kama mnaandika ni sawa. Siku hiyo ingine mkuja na mahali pa kuandika. Kama hamna mahali pa kuandika, na kama unaweza pata, chukua kakaratasi tu uandike. Kama unaweza pata mahali. Nikupatie hii nilihubiri Sunday, kwa hivyo nikupatie, nikupitie, nitapitia. Amen. Nataka nikujulishe mambo kama matano ambayo inafanyanga Mungu asiharakishe kuadhibu dhambi. Mambo kama tano ambayo inafanyanga Mungu asiharakishe sana kuadhibu dhambi. Bwana asifiwe. Are we together? Twi vamwe andu a nyumba ya Ngai. Are we together? One of them is what we call, kitu ya kwanza, Mungu huanga sio delay. Mungu huanga ha delay ku punish sin is what we call patience. Define patience. Ni kuvumiliwa. Usikawahi fikiria ya kwamba Mungu anajifuruta kupiga dhambi. Mungu huanga hajifuruti, inaitangwa kuvumilia. Wakati ambapo unaonanga ya kwamba Mungu, mtu amefanya dhambi lakini haulizwi, Mungu huanga amevumilia ili utubu. Ili ufanye nini? Ili utubu. Inaitangwa first of all why God's delay punish sin. Kitu ya kwanza is not delay, is divine patience. Ni kuvumiliwa na Mungu. Kitu kingine ya pili ni what we, na hiyo tutaiona 2 Peter 3:9. Utaandika tu kama tumepita. 2 Peter 3:9. Kitu kingine ni his kindness, wema wake. His kindness. Wema wa Mungu saa zingine huanga unafanya Mungu Asiharakishe kuchukua kiboko. Mungu asiharakishe kuchukua kiboko. Wakati ambapo unaona ya kwamba mtu alifanya kikitu lakini bado Mungu hajatenda kitu, hiyo inakuanga katika kategori ya wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Yes, kuna kitu kinaitangwa wema. Wema. Wema ni wakati unaonanga ya kwamba mzazi amemtoa mtoto choo na hakuwa mpaka na waipa, amemuosha na mkono wake ukiwa naked, amemuosha ile choo, na unakuta ya kwamba ile hajasikia kakitu ndani ya moyo wake. Inaitangwa aje hiyo? Hiyo kuwa nausea, hiyo kuwa kutafika, kusikia kutafika, hajasikia. Hiyo ni wema wa huo ni wema wa mzazi. Bwana asifiwe. Yes, juzi nimeona mzazi mwingine mtoto wake amefanya vituko mbaya sana, vituko mbaya sana, na mimi nikaona alistahili kuchukuliwa hatua kubwa na serikali yetu ya Kenya. Lakini mzazi alipofika pale akasema ya kwamba mnitishe mtakacho niwalipe, mnipe mtoto wangu niende nikachapie nyumbani, niende nikachapie nyumbani. Huo ni wema wa Mungu, wa mzazi. Huo ni wema wa mzazi. Sasa mzazi haoni kitendo, mzazi anaona mtoto. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati ambapo tunakuanga na choo, tunanuka vibaya, lakini Mungu tu anatuvumilia kwa sababu ya wema wake. Wema wa Mungu humshika asituadhibu. Bwana asifiwe. Wema wa Mungu tu, wema wa Mungu. Lakini unakuta ya kwamba we are just taking it for granted. Taking it for granted. We, mimi huwaga ninakumbuka kichapo nilichapwa na mzazi. Hapo mbeleni tulikuwa tunaishi Athena. Nilikuwa nimemzoea inawe. Lakini siku moja akasema, sasa with all the combination ya vile nimekusamehe, sasa utapata the full measure of the punishment. Na nilimkuta kama ameficha kiboko chini ya meza. Nilipoingia nikaketi, nikaanza pilika pilika zangu, nilisikia nimekamatwa. Mnasemanga wamama hawana nguvu ya mikono. Lakini nilikuja kujwa mpaka hapo nilitolewa na wamama wengine. Bwana asifiwe. Kama mnafikiria mwaka gani huyo? Wengine wenu hapa hawakuwa wamezaliwa kwa sababu ilikuwa ni 1992. Hamkuwa mmezaliwa hata Ochieng. Wewe Ochieng, wewe sinajua umri wako. Bwana asifiwe. Hebu imagine 1992 up to now, those are 33 years. Almost 33 years. Okay? Mpaka hiyo kiboko huanga ninasikia kama ninaisikianga. Amen. Yes, ni kwa sababu sasa nilitake wema wa mzazi for granted. Sasa akakubaini siku fulani, siku fulani, siku fulani, ikakuwa sasa ni the full judgment. Bwana asifiwe. Don't take God's kindness for granted. Usicheze cheze hivi wewe. Kuna siku utakutana na mkono wa Mungu na utakushika hivi, utalipia mpaka zenye usawahi samehewa. Amen. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kibaya kama kuchapwa na Mungu. Kwa sababu sasa hebu nikuulize. Ukichapwa na Mungu, ni nani atakuja kushika Mungu mkono usipige tena? Ni nani huyo? Who can dare? Who can dare? Ndiposa unaonanga ya kwamba mtu akiwa under the punishment of God, mpaka akienda kwa hospitali, mpaka juzi, sio juzi, wakati nilikuwa nafanya kazi kwa taxi, kuna mkatoto tulipeleka hospitali, kasichana tu kalikuwa na umri wa kama 14 years. Tukaenda hospitali, tulianza na Mary Hope, tukatumwa Kenyatta Hospital. Tulipofika Kenyatta Hospital, tukaenda mara kama tatu nne. Nikasikia mzazi ameitwa, mzazi wa kike ameitwa na madaktari. Na mzazi wa kiume akatumwa nje, akanikuta nje. Akaniambia sijui ni kwa nini mama mzazi ameitwa ndani na madaktari. Alipoingia ndani, alitoka akiwa anadondokwa na machozi. Tukamuuliza ni nini mbaya? Akasema madaktari wameniambia mtoto wangu sio mgonjwa, mtoto wangu ni sisi tunamkula.
Sisi ndio shida. Mtoto huyu hana ugonjwa hata mmoja ndani ya mwili wake. Na unajua huyo mtoto alikufa kama anacheka. Alikufa kama anaongea. Mwili wake ulikuwa, sijui kama usawa hiona madizi, maganda ya madizi ambayo imeiva ikiwa imenyeshewa, si huanga inajicoil, si huanga inajicoil. Mwili yake ilikuwa inatoka gozi inajicoil kama maganda ya madizi inajicoil. Unakuta ya kwamba hapa pametoka nyama imejicoil, hapa kwingine imetoka nyama imejicoil. Na yule mtoto asikii uchungu, na alikufa hivyo kama tu tunacheka na yeye na kama anaongea. Na wazazi wake wakaambiwa, you are the problem. Hii shida muitafute kati yenu, neither kwa kiukoo ama kati yenu, nyinyi ndio shida. Madaktari walisema hatuoni ugonjwa. Sasa kama umeambiwa nyinyi ndio shida na iko katika punishment ya Mungu, utapotelea wapi kwingine jameni? Ule mtoto alikufa hivyo. Hebu tuepuke adhabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ikigonga chini tu hivi, mahali pa kupotelea sio hospitali, sio polisi, sio kwa watu wenu, sio kwa rafiki yako. Ikikuangukia tu hivi, utagoja mpaka up to the last minute ipate kumaliza kazi yake. Judge God's judgment. Fear it. Tuiogope jameni, tuiogope. Bwana asifiwe. Hata ukikuja nikuwekelee mkono, hata nitokwe na machozi, mpaka ghadhabu ichukue muda wake iishe, hakuna wa kukukomboa. Oh God, tuepuke hili, tuepuke hili. Wacha kuchukua God's kindness for granted. Don't take it for granted. Bwana asifiwe. Yes. Na okay, hii nitakuja kuizungumzia vijana one day. Kuna nimalize tu na kwa sababu mlinipatia kama imebakisha dakika 3. Kuna hasira huanga inamukalia Mungu sana wakati kijana anataka kuolewa na kijana ambaye hajaokoka. That one, hiyo iko kwa category ya punishable sin. Punishable sin. Kama wewe ni kijana and you want to get married na unataka kuoa mtu ambaye hajaokoka, you are entering to a sin which is punishable. Hata ukitubu utapigwa. Mungu anasemanga aje? Ni wakati mgani giza na nuru zilipelekana? Bwana asifiwe. Ama ujuangi wewe ni giza, I mean wewe ni nuru, mwenye ambaye hajaokoka yeye ni nini? Ni giza. How can they walk together? Are we together? Bwana asifiwe. Yes. Kama hujaokoka, kama hajaokoka, that is a no-going zone. A no-going zone. Bwana asifiwe. By the way, hata kukaa na yeye zaidi ya 15 minutes mkizungumzia mambo ya love, upendo, ogopa. Unaweza ukaona malaika kutoka mbinguni ameanguka hapo kama akiwa na panga, upanga ukatao kiwili, ukatao kiwili, akikuja kuokoa mwana wa Mungu kutokana na giza. Hello everyone. Bwana asifiwe. Are you blessed? Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus' mighty name.